Wananchi, katika risala iliyosomwa na mtaalamu wetu ametaja changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wanawake kama ifuatavyo. Moja ni vitendo vya ukatili. Kuendelea kuwepo kwa vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake, mfano kupigwa, kubakwa na manyanyaso mbalimbali. Wito wangu kupitia sherehe hizi, kila mwananchi kuanzia ngazi ya familia zetu aseme ukatili dhidi ya wanawake sasa basi. Ukatili dhidi ya wanawake
sasa basi.
Tuseme kwa maneno, lakini tuiweke kwenye vitendo ili kesi zilizoripotiwa zipungue kwa mwaka unaokuja, kwa sababu haya maadhimisho ni ya kila mwaka. Aidha, wananchi waendelee kuwafichua watu wachache ambao bado wanaendeleza vitendo hivi ili hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi yao. Mimba mashuleni. Jambo hili limeendelea kuwa changamoto kubwa kwenye jamii yetu na kusababisha watoto wetu kutomaliza masomo yao. Nakemea matendo haya mabaya ambayo yanasababisha kutomudu masomo yao na kuendelea kukosa wataalamu katika nyanja tofauti kama jinsi risala ilivyotueleza. Jamii kuendelea kukumbatia mila na desturi zilizopigwa na wakati zinazomkandamiza mwanamke. Zile mila na desturi na matendo ambayo yanamdidimiza mwanamke na mtoto wa kike ni wajibu wa jamii kuzikemea. Athari zinazotokana na utandawazi, familia kusimamia misingi ya malezi
kunaleta athari katika ngazi ya familia, kwani kuwa na familia bora kiafya kunamtegemea sana mama katika familia. Mheshimiwa mgeni rasmi, vitendo vya kikatili na unyanyasaji kijinsia na hasa wanawake na watoto bado vinaendelea katika wilaya yetu. Jumla ya vitendo vya kikatili 306 viliwasilishwa katika dawati la jinsia la polisi kama takwimu zinavyoonyesha za mwaka 2019. Aidha, Ofisi ya Ustawi wa Jamii kwa mwaka 2009 imeshughulikia jumla ya migogoro 458 ikiwa ni pamoja na migogoro juu ya matunzo, ndoa, mimba na ukatili.
Akina mama oye! Naomba niseme machache. Kwa kweli akina mama tunawapongeza tangu tulipoagana pale Chabalisa mwaka jana, na mimi niliapa kwamba nikiwa mwenyekiti wa halmashauri, mimi Wallace Mashanda nitahudhuria sherehe zote za akina mama kwa miaka yote nikiwa mzima na wa afya, kwa sababu akina mama ndio mlituzaa. Akina mama oye! Lakini la pili niwapongeze kwa kuhudhuria, lakini kwa kushiriki vizuri kuandaa siku hii. Sisi tutaendelea kuchapa kazi kulinda haki za mwanamke kama halmashauri ya Karagwe kwa kuhakikisha shule za msingi, sekondari na vyuo watoto wanapata fursa za kutosha, lakini haki za kina mama wanaonyanyaswa pamoja na watoto wa kike tunahakikisha tunazifuatilia wanapata haki zao. Lakini pia tunao mfuko wa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Tutahakikisha hizo fedha zinatengwa kwa mujibu wa sheria na kama ilivyoidhinishwa na Mheshimiwa Rais wetu John Joseph Pombe Magufuli, mwenyekiti wa CCM, kwamba akina mama wapate 5% na hapa Bugene 4%, na hapa Bugene na hakika kuna vikundi, na nitoe mwito sasa kwa vikundi ambavyo vipo havijaomba na vile vinavyokusudia kujiunga, mjiunge, mje halmashauri kupitia idara ya maendeleo ya jamii, na mtasikia taarifa, najua hajaisoma, mtapata mikopo stahiki na mtaweza kufanya shughuli zenu kama sera ya CCM inavyoeleza.
Sisi benki ya CRDB tunatoa mikopo, tupo kwa ajili ya kutoa mikopo na kutoa elimu ya fedha. Kwa hiyo vikundi vyote ambavyo viko chini ya halmashauri na wale ambao bado hawako chini ya halmashauri, naomba mjiorganize pamoja, muwasiliane na halmashauri, na sisi tupo kwa ajili yenu. Tutapanga programu ya kuwapitia vikundi vyote, kuwatembelea, kuwapa elimu ya fedha na elimu ya biashara, pia kuwapatia mikopo ili muweze kuendelea. Kwa ajili ya wanawake, kwa siku ya wanawake, akaunti ya malengo ya Malkia ni 50,000, lakini Kwa ajili ya siku ya wanawake wote mtaweka shilingi 20,000. Wanawake mpo? Wanawake mpo? Mwanamke wa kwanza atakayefungua akaunti ya Malkia kuanzia Jumatatu, benki ya CRDB tutamwekea kwenye akaunti yake shilingi 100,000. Karibuni sana.